Hamisi Juma Mwabiko kutoka kaunti hiyo na vilevile mwanachama wa chama cha wazee wa kaya anasema upanzi wa miti ni mojawapo ya masuala yanayoyapa kipaumbele, wakizingatia hali mbaya ya hewa iliyoshuhudiwa hivi majuzi kutokana na misitu ya kaya kupungua kwa kasi katika eneo la Pwani. Wazee hao wanasema hali ya wasiwasi imeanza kuwagubika, wakisema pia ni tishio kwa utamaduni wao pamoja na mazingira.
Ah, yo nguo yoifukuka.
Swala hili la upanzi wa miti tumelivalia njuga, maana kulingana na hali ya mazingira ilivyokuwa, tumeona miezi kadhaa tu ilivyopita kiangazi kilivyoathiri mifugo waliangamia na mimea pia hali kadhalika. Wazee wa makaya walichukua majukumu ya kuweza kwenda kuomba mvua, tena mvua ya kheri. Mvua hizi zimenyesha kwa njia ya kheri kuanzia Vanga, Lungalunga mpaka Kiunga, na mvua hii inaendelea kunyesha Kenya nzima. Kwa hivyo mpaka sasa, kwanza hatuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, maana maombi ya wazee wa kaya yalisikika. Pili, twataka tuiulize serikali yetu tukufu, serikali kuu na serikali yetu ya ugatuzi. Pana wizara ambazo kwamba zimeundwa kulingana na shughuli hizi za mazingira. Mpaka sasa hatuelewi, labda serikali katika hizi wizara za mazingira wana mikakati gani? Maana tunaona mpaka kufikia sasa wizara hizo za mazingira sisi kama wazee wa makaya hatuzielewelewi. Maana kusema hivyo, maana hawataki kushirikiana na wazee wa makaya, na hali hii ya ukame imekisiri ulimwengu mzima. Hizo wizara zikiwepo, wanaona matukio yalivyo, na mpaka sasa hatuwezi kuelewa serikali ina mikakati gani.
Kanguja.
Hakuna Kenya, hakuna jerikeni ya maji.
Aha, piga magoti.
Hebu kachota maji pale, pana mfereji pale nyuma mbele ya
Achukua mti. Chukua mti uweke upande.
pia pana mtungi una maji pale.
Fanya hivi.
Eh, huko mbele ya gari.
Ili mizizi.
Na kwenye kaunti ya Trans Nzoia ni